Kujituma zaidi. Kimsingi sisi kama mashabiki tuendelee kusupport, lakini niseme kutoka ndani ya moyo wangu niwapongeze sana mashabiki wa Simba kutoka Zanzibar, niwapongeze sana mashabiki wa Simba kutoka Pemba, wamekuja support timu yao. Kikubwa ambacho walichokitaka katika uwanja wa Amani wamekipata. Kikubwa kimsingi niwaambie viongozi wa Simba, nimesikia maombi kwa wanachama na mashabiki wa Simba, wanatamani kuiona Simba kila mechi ya ligi ya NBC icheze katika uwanja wa Amani. Kimsingi viongozi wamesikia, watalifanyia kazi, wataona namna ambayo kuisupport timu yao na kuweza kupata pointi.
Simba mmekuwa mnatoa mtu mnaingiza mtu, Mpanzu ametua vipi? Nafasi inaenda kuchukuliwa pale.
Simba ni timu bora. Ubora wetu ndani ya miaka 3 ulipotea. Mwekezaji wetu Mohamed Dewji ameamua kurudisha ubora wake katika Simba. Moja, kuhakikisha Simba anakuwa bingwa. Huwezi kupata bingwa bila kuona namna ambavyo tunarudisha ufalme wetu. Kubwa wanafanya kazi imewapa mashabiki wa Simba nafasi nzuri ambayo ya mchezaji aliyekuwa ndani ya Simba, si ndio? Na hii niwaambie tu, niwaambie ukiwa na shida ya malaria, ya kisonono, ukiwa na shida ya pressure, ukiwa na
Kocha Fadlu kwanza kabisa anafanya makubwa. Hii kuelekea gemu nyingine inaonyesha vipi? Lakini wako waliombeza na kusema kwamba
yote anakuja Simba basi mwalimu mdogo kubwa kazi ana tayari kibarua hana, na hii hawana, kwa sababu approach za mwalimu ni mwalimu ambaye anajificha katika mbinu. Ukiwa elimu yako ni ndogo katika mpira huwezi kumgundua. Kwa hiyo mimi naamini ni kocha bora, kuwepo katika Simba si jambo la ajabu, ni jambo jema. Mimi naamini mashabiki wa Simba tukaendelea kumpa support mwalimu, tukaenda kuwapa support wachezaji wetu, hakuna kutuzuia mwaka huu Simba Sports tunakwenda kuwa bingwa wa NBC.
Ateba anakwenda kufungua NBC Premier League na ameweka bao moja. Tutegemee magoli mengi kuelekea michezo inayofuata.
Ateba ni mchezaji ambaye ametoka kwenye taifa la Kameruni. Afrika ukiangalia katika timu ya taifa ya Kameruni, ndio Afrika nchi ya kwanza inaongoza kutoa wachezaji wengi ambao wanacheza wapi? Ulaya. Ukimwona mchezaji ambaye anakuwa kwenye kikosi cha timu ya taifa cha Kameruni, basi huyo ni mchezaji bora, ni mchezaji mzuri. Na hii ni salamu kwa wale vishakunaku. Hii ni salamu ni wale ambao watabiri, nyinyi mnaita wachambuzi. Leo hii lazima tuseme Ateba walikuwa wanatutisha, wanatuambia kwamba ana historia mbaya na goli moja. Ateba ndio huyu. Ndio ataendelea kuwasuta, ataendelea kuwasema. Inshallah sisi tunaendelea kumwombea afya njema.
Kocha, shukrani.
Asante sana.